Amen.
Haleluya!
Amen.
Ufalme wa mbinguni umekwisha wadia. Ghafla tu unaweza jishtukia ya kwamba haupo duniani na umeenda na dhambi zako. Leo tuko hapa, watu wa Mikanjuni, mumetupatia ruhusa ya kuitangaza Injili, nazo mbingu zimekwisha wakubali, ziko tayari kuponya magonjwa yenu. Mbingu ziko tayari kutatua shida zenu.
Amen.
Mbingu ziko tayari kufanya jambo jipya kwa maisha yenu.
Amen.
Basi kilichobaki, tubuni dhambi mukaokoke. Yesu wa mbinguni akae ndani yenu, abadilishe maisha yenu, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Hatuko hapa kujionyesha, lakini tuko hapa kumhubiri Yesu Kristo. Tuko hapa kuihubiri Injili, watu waokoke, waende mbinguni, wakaone na Jehova, wakaishi maisha ya raha milele na milele.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Isiwe leo ni siku ya mwisho, basi uwe hapa na ukose kumjua Yesu, maana yuko hapa kwa ajili yako. Maisha yako ya kale ayabadilishe, ayafanye kuwa mapya. Hatimaye unapoondoka hapa duniani ukutane na Yesu mbinguni ukifurahia. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Ni wakati wako ufanye maamuzi yaliyo sahihi, ili ya kwamba yale maisha ya tabu, yale maisha ambayo unaishi hapa duniani, hapa Mikanjuni, watu wanasema ya kwamba yule kijana ni wa wapi, yule kijana wa mzee fulani, yule kijana wa mama fulani, yule mzee ni wa mama fulani, ni wa kalenda yako ya maisha, jinsi watu wanavyoyaona, Bwana Mungu yuko tayari kuyabadilisha unapoamua.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bila kupoteza wakati, nataka usikie tu ushuhuda ambao uko mahali hapa. Tega sikio lako vizuri, ukasikilize ushuhuda huu. Kama Bwana aliweza kumtendea, hata wewe unaweza tendewa na Mungu. Kama Bwana aliweza kumbadilisha, kama Bwana aliweza kumwokoa, basi hata wewe maisha yako si kitu kwa Mungu, anaweza kubadilisha. Historia yako inaweza badilika. Haijalishi umefanya dhambi kiasi gani, haijalishi umefanya maovu kiasi gani, hadi unasema jinsi nilivyo, heri nikufe jinsi nilivyo, kwa maana Mungu hawezi nisamehe. La, Bwana ameturuhusu ya kwamba tuponye wagonjwa, tuponye watu ambao mambo yao hayako sawa, na tuwatangazie wokovu, waokoke, Bwana wasamehe dhambi, wakutane Mungu mbinguni. Haleluya! Hivyo basi historia yako inaweza badilika, naye Yesu yuko kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Chapa makofi na kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwenye ushuhuda. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
La mgambo likilia lina jambo.
Yes.
Kwa majina ni Jonathan Kirimo Masha, mchungaji wa kanisa la Ukombozi. Siku ya leo mahali hapa hata kiziwi anasikia kwa sababu sauti iko juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jinsi nilivyo na jinsi ninavyoonekana sivyo nilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini ya kwamba mahali hapa habari hizi zinazonenwa mahali hapa zinaweza kumbadilisha mtu, maana ni wengi wamebadilika, nikiwa mmoja wa wale waliobadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jinsi nilivyo, nimezaliwa katika jamii ambayo haikumjua Mungu. Kile kilichokuwa katika jamii yetu ni ulevi. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho tungeweza kuchukua kama urithi ama ningekipata kama urithi ni ulevi, na sijui kama ulevi ningekuwa niko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini katika hilo jambo la ulevi na mengine yaliyokuwa mbele yangu, niliweza kuchagua moja la kumwamini Kristo, na kwa sababu nilichagua Kristo, huyu Kristo alinipatia tumaini, kwa sababu katika maisha ambayo tumelelewa na mahali nilipokuwa, kwa kweli kabisa hakukuwa na tumaini katika maisha. Nilivyokuwa nikiona Vilituvunja moyo na mimi binafsi nilivunjika moyo, lakini kwa ajili ya Kristo nilichagua Kristo na nikachagua kuishi katika Kristo, na maisha yangu ya ujana yakawa katika Kristo, na Yesu Kristo akawa na mipango mizuri kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.